Wasiwasi ambao utakuwepo kwa wakati huu ndani ya kikosi cha Young Africans, naizungumzia Yanga, ni kuhusiana na kumkosa kocha wao mkuu, namzungumzia Mwinyi Zahera ambaye amepigwa benchi na TFF pamoja na bodi ya ligi kutokushiriki kwenye michuano ama kutokushiriki kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa michezo mitatu ambayo atakuwa nje, kwa maana kwamba atakuwa ni mtazamaji wa kuweza kuhakikisha kwamba timu yake pia inapokuwa inacheza uwanjani, ila hatakuwa kwenye benchi la ufundi na badala yake atachukua nafasi ya kocha msaidizi, ama kocha msaidizi ndiye ambaye atakuwa na kikosi hicho ama atakiongoza kikosi hicho kwa michezo mitatu ambako mpaka itakapomalizika basi Mwinyi Zahera atarejea kwenye benchi la ufundi. Pengine ndio wasiwasi wa wapenzi pamoja na mashabiki wa Yanga ambao wanasema kwamba Zahera kwanza, na amewahakikishia kwamba timu itaendelea kupata matokeo ya ushindi kama kawaida. Karibu ingia kwenye orodha watu wengine ambao wanafanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati na popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe jirani yako na rafiki yako pia, itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Adhabu ambayo ameipata kocha mkuu wa Yanga, namzungumzia Mwinyi Zahera, ya kutokuwepo kwenye benchi kwa michezo mitatu ya ligi kuu, kwa maana kwamba hatoiongoza timu hiyo kwa michezo mitatu na badala yake atakuwepo kocha msaidizi, namzungumzia Noeli Mwandila, ndiye ambaye atakuwa na kikosi cha Yanga. Zahera amesema kuwa mashabiki wa Yanga wasiwe na pressure, kwani michezo ya ligi kuu bara ipo mingi, watafanyia kazi makosa ambayo waliyafanya mbele ya Ruvu Shooting ambayo yalipelekea wao kuweza kushindwa kupata ushindi kwenye mchezo huo. Zahera amezungumza na kusema kuwa anashangaa mashabiki wanaosema kuhusu kupoteza mchezo wa kwanza na kusahau kwamba kuna michezo mingi kwenye ligi hiyo. Alisikika akinukuliwa kocha Mwinyi Zahera akisema hivi: ligi haina mchezo mmoja tukasema imemalizika. Hapana, bado muda wa kufanyia kazi makosa upo na tutafanya vizuri. Michezo mingine ambayo imebaki ni swala la kusubiri tu. Mpaka sasa nimeshajua makosa yalipo kwa wachezaji, mbali na uchovu ambao ulituponza, bado tuna michezo mingi mikononi, hivyo tutafanya vizuri na kupata pointi tatu muhimu. Alisikika akinukuliwa kocha mkuu Mwinyi Zahera wakati alipozungumza. Sasa hii inawathibitishia ama amewathibitishia wapenzi pamoja na mashabiki wa kikosi hicho ambao pengine waliingiwa na wasiwasi baada ya kuona kwamba timu imeanza kupoteza kwa mchezo mmoja, lakini wanasemaga kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Pengine ndio maoni ya watu wengi yalianzia hapo na kuanza kusema kwamba imekuwaje Yanga imeanza kupoteza mechi ya kwanza tu, na msimu huu Zahera pia nafikiri ameweza kuvunja rekodi ambayo aliiweka msimu uliopita kwa kufungwa baada ya mchezo wa kwanza, tofauti na msimu uliopita ambako aliweza kucheza michezo mingi isiyopungua 19 bila kupoteza hata mchezo mmoja kwenye michezo ambayo ilikuwa inachezwa, anaizungumzia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo amewatoa wasiwasi mashabiki, lakini pia wapenzi wa Yanga kwa ujumla. Kwa sasa hivi unafahamu wako pale jijini Mwanza na wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya kuweza kujiunga na mchezo wa kimataifa dhidi ya Zesco United ambao utapigwa siku ya tarehe 14 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2019. Kwa hiyo pengine Yanga itaendelea kufanya vizuri kwenye michezo ya ligi licha ya kutokuiongoza timu hiyo kwenye michezo mitatu ijayo. Maoni yako yaandike ni yapi Nitayapitia alafu nitakuwa nayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ingia kwenye orodha na uwe miongoni mwa watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Rahisi sana, ni kwa kusubscribe tu. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwa inakuwezesha wewe kuzipata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa mpya. Una maoni binafsi unaweza kuniandikia pia kwenye ukurasa wangu binafsi wa Twitter pekee pamoja na Instagram kwa kuandika tu Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Yanga wenyewe wanasema kwamba mbele daima.